Qala naam, Mtume akamwambia ndiyo. Wadhalika, na suali hilo aliulizwa Mtume fi hijjatil wadai, katika hija ya mwisho ya kuaga, ndio aliulizwa swali hilo, kuonyesha kwamba halijafutwa hilo jambo, bado lipo. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na makundi la ulama wa hadithi wote. Wakala Tirmidhi, na akasema Imam Tirmidhi, hasanun sahihun, hadithi ni hasani pia ni sahihi. Wakala Tirmidhi aidan, akasema Imam Tirmidhi vile vile, wakad sahha ani nabii, kasema kwa hakika imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fi hadha albabi, katika mlango huu, ghaira hadithin, yani si hadithi moja, ziko nyingi tu zilizosihi kwa jambo la kwenda kuhijiwa mtu ambaye hawezi kwenda kuhiji. Wal amal ala hadha, na zinafanyiwa kazi hadithi hizi kwa utaratibu huo, inda ahlul ilmi, kwa upande wa wanavuoni, min ashabi nabii, kuanzia masahaba wa Mtume wamezifanyia kazi hivyo kuhijiana kwa yule aliyeshindwa kuhiji, wa ghairuhum, na wengineo wasiokuwa masahaba. Wote hao yarauna, wanaona anna an yahujja anil mayiti, kwamba anatakiwa kuhijiwa maiti. Maiti anahijiwa kwa maana na mgonjwa pia. Wabihi yakulu Thauri, na hivyo hivyo ndivyo anavyosema Imam Thauri, wa Ibn al-Mubaraka na Ibn al-Mubaraka, wa Shafi'i na Imam Shafi'i, wa Ahmad na Ahmad, wa Ishaqa na Ishaqa. Wakala Maliku, akasema Imam Maliki. Imam Maliki anasema idha awsa an yahujja anhu, kwamba atahijiwa marehemu pale atakapokuwa alihusia kwamba akahijiwe. Hajja anhu, madha alihusia, basi atahijiwa. Wakad rakhasa ba'dhuhum, na wameruhusu baadhi yao, an yahujja anil hayy, wameruhusu kwenda kumuhijia mtu ambaye yu hai, si maiti tu. Idha kana kabiran, pale akiwa huyo mtu kishakuwa mtu mzima sana. Wa bihalin, na yuko katika mazingira au hali ambayo la yakdiru an yahuja, hana uwezo wa kwenda kuhiji, basi wamekubaliana, wamesema baadhi ya maulama wengine wameruhusu yafaa kwenda kuhijiwa mtu huyo. Wa huwa kaulu Ibn Mubarak wa Shafi'i, na hiyo ndiyo kauli ya Ibn Mubaraka na Imam Shafi pia. Wa fil hadithi, katika hadithi hizi dalilun, zinaonyeshia dalili au zinafahamisha ala anna almar'ata, kwamba mwanamke yajuzu laha an tahujja, inafaa yeye kwenda kuhiji, anirrajuli, kwenda kumuhijia mwanamme, wal mar'a, na hata mwanamke. Sababu huyu aliyemuuliza Mtume alikuwa ni mwanamke, kwamba baba yangu ya Rasulullah imemfikia wajibu wa hija akiwa tayari keshakuwa mtu mzima sana, hawezi kukaa kwenye kipando. Je, nikamuhijia? Akamwambia kamuhijie. Kuonyesha kwamba mwanamke aweza kwenda kumhijia mwanamme na vile vile aweza kwenda muhijia hata mwanamke mwenziwe, na kinyume chake jamani. Warajulu, na mwanamme pia naye yajuzu lahu, inajuzu au inafaa kwake, an yahuja ani rajuli, kwenda kumuhijia mwanamme mwenziwe, walmar'ati, na hata kumuhijia mwanamke. Walam yati nassun, na haijaja dalili yoyote dondoo yukhalifu dhalika, inayopinga hilo kwamba mwanamke hatakiwi kumuhijia mwanamme bwana, pengine akamuhijia mwanamke mwenziwe tu. Hakuna nasu hiyo iliyokuja kuonyesha hivyo, haipo, kuonyesha kwamba inafaa kwenda kuhijiana kwa mtu yoyote yule, sharti awe ni Muislam na awe yeye alishahiji bas. Na kuna wengine wakasema hata kama hajahiji, wapo waliosema hivyo, aweza kwenda kumhijia. Haya, sasa anasema idha ufiya alma'subi almadhubi, idha ufiya almadhubi, tumeona kwamba mtu mgonjwa ambaye pengine maradhi yake hayatarajiwi kupona anakwenda kuhijiwa kwa sababu ndio anakuwa kashakata tamaa, lakini imetokea akapona, Kapona sasa. Tuliona huyu haponi, kapona. Idha ufiya al-ma'dhubi, atakapopona mgonjwa, maadhubi mgonjwa kapona. Anasema idha ufiya almaridhu, atapoponyeshwa mgonjwa, baada an hajja anhu, baada ya kuwa keshahijiwa. Alikuwa mgonjwa akaenda akahijiwa, watu weshamuhijia, kaja kupona. Vipi huyu? Baada an hajja anhu naibuhu, baada ya kushakuhijiwa na naibu wake yule aliyempa unaibu akamhijia, kisha muhijia. Fa innahu, hakika mtu huyo, yaskutu alfaradhu anhu, unaanguka ile faradhi kwake haipo tena, ndio ishatekelezwa kwake. Sikishahijiwa, hata akipona ule wajibu ndio faradhi ishaanguka kwake, hakuna tena faradhi ile kwake. Wala talzimuhu al-i'ada, wala hatolazimikiwa kurejea hija nyingine. Ile ile kwenda kuhijiwa imeshatosha. Kwa nini? Lialla tufdhi ila ijabi hijjataini, kwamba tutasema imeshatosha ile ile, hatutamwambia akahiji mara nyingine, ili lialla tufdhi, isije ikapelekea ila ijabi hijjataini, kumwajibishia hija mbili. Maana ukitoa fatwa kwamba bwana lazima ukahiji, itakuwa sasa kawajibikiwa na hija mbili, ile kisha hijiwa na nyingine, wakati hakuna hija mara moja tu. Tushapita hizo dalili huko nyuma. Wa hadha madhhabu Ahmad, na huu ndiyo mwenendo wa Imam Ahmad, kwamba anasema aliyehijiwa kama alikuwa ni mgonjwa akaja kupona, basi hakuna wajibu tena, akenda akihiji itakuwa ni zile za sunna, sasa hana wajibu kwenda kuhiji tena. Mambo Imam Ahmad akasema hivyo. Lakini wakala jamhuri, ama jamhuri ulama wanasema kinyume chake, la tujziuhu, wao wanasema haijajuzu ile hija yake. Kipindi alipopoa tu basi ile hija kwake imebatilika, imekuwa kama ni sunna, bado ana wajibu wa kwenda kuhiji. Jamhuri wameona hivyo, la tujizuhu. Kwa nini? Liannahu, anasema haijuzu tena ile kwa sababu yeye tabayana, tayari imeshabainika, annahu, ya kwamba yeye lam yakun maiusa minhu, hakuwa mwenye kukata tamaa. Si tumesema kwamba maradhi ya kukata tamaa? Sasa kwa kuwa kapoa, inaonekana maradhi yake yalikuwa si yenye kukatisha tamaa. Kwa ina maana kama si mwenye kukatisha tamaa, bado kwenda kuhijiwa hakujasihi kwake. Sawa sana, mtu kashikwa na malaria kidogo, leo kapigwa na malaria, anajua haya kila dozi na hivi na hivi, mimi napona bwana, nitakwenda hija, hajakata tamaa. Sasa huyu alikata tamaa, lakini kaja kupona. Kule kupona kwa maradhi ni dalili kuonyesha kwamba maradhi yake hayamo kwenye lile kundi la maradhi yenye kukatiwa nini tamaa. Kwa hiyo hija yake aliyohijiwa, jamhuri wakaona ile itakuwa ni sunna tu, atakuwa na wajibu wa kwenda kuhiji mwenyewe. Wa inna librata bilintihai, na wanasema kwamba mazingatio inazingatiwa kutokana ule umalizaji, kwamba maradhi si amemaliza bwana, basi hija yake wakasema haizingatiwi ile, itabidi akahiji tena. Lakini warajaha Ibn Hazmi ar-ra'y al-awwal, Ibn Hazmi yeye ametia nguvu zaidi rai ya kwanza ile ya Imam Ahmad kwamba hakuna kuhiji tena, ile ishatosha. Kaungana na Imam Ahmad yeye. Fakala, akasema hivi, idha amara an-nabiyu, atakapoamrisha Mtume sallama bil haji, hija, amman la yastati'u al-hajja, kwa yule asiyeweza kuhiji, rakiban, hali ya kuwa amepanda, wala mashian, wala hawezi kwenda kuhiji kwa hali ya kutembea kwa miguu. Wa akhbara, na akaeleza, anna dainullahi, kwamba deni la Allah yuqdha anhu, linalipika. Fakad taadda dain, limakuwa limeshalipika deni bila shaka, pasi na shaka. Wa ajza anhu, na limeshajuzu deni hilo au limeshatosheleza. Narudia, Ibn Hazmi Akasema hivi, akasema kwamba hija ni hile hile ishatosha. Kwa nini? Idha amara nabiyu, pale ambapo mtume aliamrisha salama bilhaji, aliamrisha kuhijiwa, aman la yastati'u alhajja, kwa yule asiyeweza kuhiji. Mtume sikaamrisha kamhijie tena, rakiban, kamhijie katika hali ya kuwa mtu amepanda mnyama, kahiji katika hali ya kuwa kapanda pale sawa. Wala mashia, yani asiyeweza kuhiji katika hali ya kupanda mnyama wala kutembea kwa miguu hawezi, Mtume kaamrisha akahijiwe. Na alipohijiwa, wa akhbara, akaeleza anna dainullahi, kwamba deni la Allah yuqda anhu, linatakiwa kulipwa. Fakad taadda dain, basi ameshalipa deni bila shaka, pasi na wasiwasi. Wa ajza anhu, na itakuwa imeshamjuzia yeye. Wa bila shaka, na pasi na shaka yote, anna masakata, kwamba kile ambacho kilishaanguka wajibu wake, wataadda, na kimeshatekelezeka, fala yajuzu, haitafaa tena, an yauda fardhuhu, kurejea tena faradhi yake hiyo, bidhalika, kwa jambo hilo, illa binafsi, isipokuwa kama litafaradhika tena basi kuwe na nasi, kuje dondoo, jambo ambalo wajibu wake ushaanguka. Imesemwa kwamba mtu anapokwenda hijiwa wakati ana sababu zile za maradhi au utu uzima au mengineo, inakubalika, wajibu ushaanguka. Sasa tena haunyanyuki tena, huo ndo ushaanguka. Fakataadda bila shaka, deni lishalipika pasi na shaka yote. Wa ajza anhu, na limeshamjuzia. Wa bila shaka, na pasi na shaka yote, anna masakata, kwamba kile ambacho kilishaanguka wajibu wake, wataadda, na kikawa tayari kishatekelezwa, fala yajuzu an yauda fardhuhu, haitajuzu kurejea tena faradhi yake, bidhalika, kwa jambo hilo, illa binafsi, ila kuwe na dondoo ionyeshe kwamba hili kunatakiwa lirejewe. Wala nasaha huna, na hakuna nasu hapa aslan, hata siku moja haiko dondoo iliyokuja kuonyesha hivyo. Biaudatihi, dondoo inaonyesha kwamba inatakiwa kuirejea hija ile. Walau kana dhalika aidan, na lau ingekuwa kwamba dhalika aidan, hija hiyo inatakiwa kurejewa, la bayana alayhi salatu wassalam, ingebainisha Mtume rehma na juu yake dhalika, jambo hilo ingebainisha. Idh, kwa sababu kad yakuwa shaykhu, saa nyingine hata yule mtu mzima anaweza kupata nguvu, kwamba siku nyingine hapa akapata uwezo wa kwenda, lakini hana nguvu mtu mzima. Kuna kipindi huko mbeleni yawezekana mtu mzima akawa strong kabisa, na Mtume alijua hilo. Sasa engesema kwamba ikitokea mtu kapata uwezo akawa na nguvu, basi akahiji mwenyewe, akahiji tena. Hakubainisha hilo. Na watu wa sheria nasema tarkul bayani fi waqti alhaja la yajuzu, kuacha kufafanua jambo wakati ambapo ufafanuzi ule wahitajika haifai. Wengine wakasema tarku istifsali fi amri alihtimali yumimu almaqal, kuacha kufafanua kitu katika jambo ambalo linaweza kubebeka hivi na hivi, basi inaonyesha kwamba ni umumul maqal, kwamba maneno yameonyesha umumu, kwamba mtu akishahijiwa ndo kahijiwa. Ingekuwa haitoshi, ingesema akishahijiwa ikitokezea akapoa, basi ende mwenyewe. Hakuna hiyo bayana iliyobainishwa hivyo. Idh kad yakuwa sheikhu, kwani anaweza hata mtu mzima akapata nguvu, fayatiku rukub, akaweza kupanda mnyama akenda hija. Fa idha lam yukhbiru nabii sallam, kwa kuwa hakueleza Mtume sallam bidhalika, jambo hilo, fala yajuzu audatu lfardhi, haitajuzu kuirejea tena faradhi ile alaihi kwake, baada sihhati taadiyatihi anhu, baada ya kuwa ilishasihi taadiyatuhu, utekelezwaji wake, anhu, kutokana naye kutekelezewa. Shartu lhaji anil ghairi, masharti ya kumuhijia mtu mwingine. Shartu lhaji anil ghairi, masharti au sharti la kumuhijia mtu mwingine. Kuna masharti gani?
Anasema yashtaritu, inashartishwa fi man yahuju an ghairihi, kwa yule anayemuhijia mtu mwingine, an yakuna kad sabaka lahu alhajj, awe yeye alishatangulia kuhiji. Kwa maana hafai kwenda kumuhijia mtu ambaye yeye hajahiji. Ikiwa hujahiji ukaenda ukimhijia hija, inakuwa si ya uliyemuhijia, inakuwa yako wewe. Lakini jamani, hili sio ala sabili lijmai, eh? Kuna wengine wanasema yafaa kumhijia mtu hata kama hajahiji, lakini hii ndio kauli sahihi kwamba huwezi kumhijia mtu wakati wewe unayemhijia mtu hujawahi kuhiji. Yani wewe uwe tayari ushaondoa ule wajibu kwako, basi utakwenda kumhijia mtu. An yakuna kad sabaka lahu alhajj, awe yeye alishatangulia kuhiji, kisha hiji an nafsihi, kujihijia yeye. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Ibn Abbas, kwa kilichopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah amridhie na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume wa Allah rehma na amani juu yake, samia rajulan yaqulu, mtume alimsikia kijana mmoja asema kule kwenye hija, labbaika an Shubruma labbaik, labbaika an Shubruma, na kuitika ya Arabi kutoka kwa niaba ya Shubruma. Mtu yaitwa Shubruma eh? Labbaika an Shubruma, na kuitika kutoka kwa niaba ya Shubruma, ndo kaja kumuitikia yani wito. Sio unasema labbaika Allahumma labbaika innal hamda mpaka mwisho, yeye akawa anasema labbaika an Shubruma labbaik. Sasa mtume alipomsikia huyu anamuitikia Shubruma, rawahu Abu Daudi ndio an Shubruma. Fakala, mtume akamwambia hivi, akamuuliza ahajajta an nafsika, wewe ushawahi kuhiji wewe mwenyewe, ushawahi kujihijia wewe? Kala, akasema la, akasema a, mimi sijawahi kuhiji. Fakala, mtume akamwambia fahujja an nafsika, basi jihijie wewe mwenyewe kwanza. Thumma, ukishajihijia wewe mwaka mwingine, hujja an Shubruma, utakuja muhijia wewe Shubruma wako. Lakini kwanza jihijie wewe, halafu utakuja kumuhijia. Si kwamba ndo pale pale kwamba nahijia alafu apiga haja mbili pale pale. Hiyo ni kwa mwaka mwingine, huwezi kupiga pahala moja watu wawili. Kaambia jihijie wewe, halafu utakuja muhijia Shubruma. Hii kuonyesha kwamba huwezi kumhijia mtu wakati wewe mwenyewe hujawahi kuhiji, ile fardhi kwako haijaondoka. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah. Qala, kasema Al-Baihaqi, Imam Baihaqi kasema hivi, hadha isnadun sahihun, hadithi hii sanadi yake ni sahihi. Laisa fil babi, hakuna katika mlango huu wa hija asahu, hadithi iliyokuwa sahihi zaidi minhu, kuliko hiyo. Sio hakuna sahihi, sahihi zaidi kuliko hii hakuna kwenye mlango huu wa kuhijiana. Qala Ibn Taymiya, akasema Ibn Taymiya, inna Ahmada, hakika Imamu Ahmadi hakama, amehukumu hivi fi riwayati ibnihi, kuhusiana na masimulizi ya mwanawe Salehun anhu, mwanawe Salehe ambayo anhu, kutoka kwake, ameihukumu kuwa annahu marfuun, kwamba hadithi ni marfuu, ala annahu ni marfuu, ala annahu, ya kwamba wa in kana mawqufan, hata kama ni maukufu imesita njiani ya hadithi kwamba ni maneno ya sahaba, falaisa libni Abbasin, hakuna kwa Ibn Abbas fi ndani yake mukhalifun, Ibn Abbas hajapingana na hiyo hadithi. Wa hadha qawlu aktharu ahlul ilmi, na hii ndiyo kauli ambayo wamekwenda nayo wengi katika wanavuoni kwamba unatakiwa uhiji kwanza wewe ndiyo ukamhijie mtu. Annahu, ya kwamba la yasihu an yahuja an ghairihi, haisihi kumuhijia mwingine, man, kwa yule ambaye lam yahuja an nafsihi mutlaqa, ambaye hajajihijia mwenyewe moja kwa moja, yeye hajahiji, haifai kumuhijia mtu. Mustati'an, tena ana uwezo wa kuhiji, kanan, awe na uwezo wa kuhiji au la, au hana uwezo, basi madhali huna uwezo pia hutokwenda kumhijia mtu.
Kwa nini? Lianna tarku listifsali, kwa sababu kule kuacha kufafanua kitu, na pale mtume kufafanua kule kuacha kufafanua kitu, watafriki fi hikayati alahwali, na kuweka kutofautisha katika usimulizi wa hali, jambo hilo dallan ala alumumi. Hiyo ni kanuni jamani, inafahamisha, inaonyeshia dalili kwamba ni umumi, inaenea vitu vyote. Kitendo cha Mtume kumuuliza yule bwana, ushahiji wewe? Aa, bado. Kamwambia basi kajihijie mwenyewe, alafu utakuja kumuhijia shuburuma wako. Hii hakuweka wazi kwamba lakini ukiwa huna uwezo yafaa, sawa eh? Au lakini wewe mwenyewe kama una uwezo ndio itafaa. Au hakusema, kamwambia wewe kajihijie wewe ndio utamuhijia. Hii kuonyesha kwamba ni umumi yake iko katika umum, kwamba haitofaa kumuhijia mtu wakati mwenyewe hujahiji. Haina takyidi kwamba isipokuwa ukiwa huna uwezo wewe wa kwenda. Mimi sina uwezo sasa, yeye ndo kaniwezesha kwenda, kwa maana ni hata kama una uwezo basi hufai kwenda kumhijia mtu. Hiyo hija itakuwa ya kwako wewe, kwa hiyo itakuwa mfanya wizi. Mtu kakulipa pesa halafu ngoma iko ya kwako. Man hajja linadharin, sasa mtu ambaye kahiji kwa sababu ya nadhiri alaihi, ambayo alikuwa nayo yeye, anadaiwa, aliyeka nadhiri ya kuhiji, ile inakuwa ni hija ya wajibu, nayo tumepita huko nyuma Nadhiri inakuwa ni wajibu kutekeleza. Sasa mtu ambaye kaenda kuhiji kwa sababu ya nadhiri alaihi aliyekuwa anayo, hijjat alislami, ndio man hajja linadhiri, mtu ambaye atahiji kwa sababu ya nadhiri, lakini wa alaihi hijjatul islam, pia ana deni la hija ile ya Kiislam, pia hajahiji. Yani hajahiji hija ile ya wajibu, lakini pia akaeka na nadhiri ya kuhiji. Kwa hiyo ina maana ana madeni ya hija hizo mbili. Huyu vipi? Afanya nini huyu? Afta Ibn Abbas, amejibu fatwa hiyo Ibn Abbasi wa Ikrima na wanafunzi wake kina Ikrima, bi anna, ya kwamba man hajja liwafai nadhrin, atakayehiji kwa ajili ya kutekeleza nadhiri alaihi aliyokuwa nayo, walam yakun hajja, na alikuwa hajawahi kuhiji hijjat alislami, ile hija ya Uislamu, basi Ibn Abbas anasema annahu yujzi'u anhuma, hija hiyo itatosheleza kwa zote mbili, atakuwa akashapiga jiwe moja kwa ndege wawili. Hata hiji hija mbili, kwamba hii ya nadhiri alafu arudi tena aje ahiji hija ya Uislamu, sawa. Lakini pia na hii si kwamba ndio maulama wote wamekubaliana, wengine wanasema hapana, zote ziko pale pale, hakubaliki kufanya jiwe moja ndege wawili, atafanya mbili tofauti tofauti. Ibn Abbas ametoa fatwa hiyo kwamba ijuzu anhuma, itajuzu kwa zote mbili, lakini kahiji hija hiyo moja. Wa afta Ibn Umara, na Ibn Umara yeye ametoa fatwa hivi, wa Ata na Ata wao wakasema bi annahu, ya kwamba yabda'u bi fardhi, ndio bi faridhati alhaji, anatakiwa aanze ile faradhi ya hija, kwa maana ile ya Uislamu, thumma yanfi binadhrihi, kisha aje atekeleze nadhiri. Maana kwa mujibu wa Ibn Umar wao wanaona hawezi kuhiji mara moja ikatosheleza zote mbili, lazima kila moja akahiji kivyake. Ipi atangulize? Ahiji ile ya Kiislamu kwanza, alafu atakuja kuja mara nyingine akahiji ya nadhiri. Tuko pamoja? La saruratun fil islami, hakuna utawa katika Uislamu. La saruratun fil islam, hakuna utawa katika Uislamu. Neno sarura hili lina maana mbili. Sarura maana ya kwanza manake mtu kutokuoa, ndio sarura, ndio utawa huo. Tuko pamoja kwamba wajifanya shehe wewe mtu wa Mungu lakini hakuna kuoa, kama vile wanafanya Wakristo kwamba nani yule Padri anakuwa haoi na sister haolewi, si ndio? Ndio unaitwa ule sairura, sarura. Hakuna kwenye Uislamu. Lakini pia neno sarura lina maana ya kutokuhiji hali ya kuwa una uwezo wa kuhiji. Yule ambaye ana uwezo wa kuhiji hakuhiji pia ni sarura. Na kwa mujibu wa neno lilipowekwa, ina maana maana zaidi itakayokava ni kwamba la saruratan fi zaman, yake hakuna kutokuhiji, hakuna kuacha kuhiji wakati una uwezo wa nini? Wa hija. Wewe ukafa hujahiji, hakuna hicho kitu kwenye Uislamu. Kwa hiyo ukifanya, maana unafanya jambo ambalo si la Uislamu. An Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kasema la saruratan fil islam. Hiyo ni hadithi Hakuna kutokuoa katika Uislamu. Kasema mimi sioi au siolewi. Au la saruratan fil islam, hakuna kuacha kuhiji katika Uislamu, hakuna. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Qala al-Khattabi, amesema Imam Khattabi, as-sarura, neno sarura tufassaru tafsiraini, linafasiriwa kwa tafsiri mbili. Tufassaru tafsiraini, neno sarura linatafsiriwa kwa tafsiri mbili. Ahaduhuma, moja katika tafsiri zake, anna sarura, ni kwamba sarura huwa rajulu alladhi, ni mwanamme au ni mtu ambaye kad inqata ani nikahi, ameacha kuoa, watabatala, na akajifanya yeye ni bechula tu basi, sawa. Ala madhhabi rahbania, yani akaweka ingia kwenye madhehebu ya rahbania ya wale watawa Nasara, tena rahbaniyatu nasara, kaingia kwenye madhehebu ya watawa kinasara. Hiyo ndiyo sairura, maana ya kwanza, kutokuoa. Alafu wenyewe wanashindwa, si maskhara we nakuwa haoi, basi akishikwa saa nyingine anawaingilia wale wale wenzake, kisha zimataa siku zao wanazima taa, basi tafuta mtu mzuri pale, anakwenda karibu naye, na yule hutulia, ajua anashukiwa na Bikira nani, kama alivyoshukiwa Bikira Maria, si ndio? Bikira Maria sikashukiwa na Roho Mtakatifu, naye anajua Roho Mtakatifu, kumbe mtakatifu wenyewe huyo shehe wake hapo. Tuko pamoja eh? Wa minhu, na kutokana na tafsiri hiyo, tafsiri ya sarura kwa maana ya kutokuoa, kuwa tabatuli, tuko pamoja, kuingia kwenye urahbania, tafsiri hiyo inasapotiwa kaulu Nabigha, na kauli ya bwana mshairi mmoja anaitwa Nabigha aliposema, lau annaha uridatil ashmati rahibi abdun ilahu sarura saruratun mutaabidi adna labahajhataha wa hasuna hadithuha wala khalaha rushdan wa in lam yurshad. Anasema lau annaha, lau ingekuwa mwanamke, annaha ingekuwa mwanamke, uridhat, akapelekwa mwanamke huyo liashmaqi, kwa mzee wa kiume ambaye ana nywele tofauti tofauti, maanake mshakuwa kuna nyeupe, kuna ashmati ni mtu ambaye nywele zake zishachanganyika, kuna kila rangi, nyeusi, nyeupe. Mwanamke atafutwe apelekwe kwa mtu ashmati, tena rahibi, huyo ambaye ni ajifanya ndo mcha Mungu wa dini fulani, si ndio? Apelekwe mwanamke kwa huyo Abdul ila, mja wa Mungu, sarura, yule ambaye hajaoa, lakini yani kizee hakijaoa, kina nywele nyekundu na nyeupe, apelekwe mwanamke kama huyo. Mutaabidu, tena huyo ashmat wenyewe ni mtu wa ibada. Waelewana?
Kama atapelekewa, sawa, mwanamke atapelekwa kwa mtu ashmati, mzee ambaye keshakuwa na nywele na mvi. Huyu mzee huyu apelekewe mwanamke, tena ashmati huyu rahibi, ndio huyo anaitwa mcha Mungu. Tuko pamoja? Kama ni kwetu tuseme ndio ustadhi, lakini ndio hajaoa. Rahibi abdul ilahu, tena mja wa Allah, sarura, lakini hajaoa. Mutaabidu, tena anafanya ibada kweli kweli. Apelekewe mwanamke aonyeshwe adna, yani kwa muda mchache tu, la bahajataha, basi atafurahi huyo mzee, atafurahi. Wa hasuna hadithuha, na maneno yake yataanza kuwa mazuri tu, manake sijui weye na hivi na hivi, si ndio? Masara hajaoa huo sarura, alafu kakiona chakula, atakuwa na maneno mazuri kwa yule bibi. Hapa jamani, huu ni si ushahidi wa nini eh? Kaleta shairi hili kuonyesha maana ya sarura. La hasuna hadithuha, basi maneno yake yataanza kuwa mazuri. Wala khallaha rushda, na atajipamba na uongofu. Wa illam yurshid, hata kama hana uongofu. Yani mtu atajifanya mwema, atajifanya mwenye imani, atajifanya mwenye nini, atajifanya mtu mzuri kwa sababu kuna bibi amtaka, au sio? Ehe, na ndio ilivyo, sio kama ashmati tu, hata miena, hata yule ambaye si ashmati, kijana tu anapotaka kwenda kutafuta mke, akiambiwa leo unahitajika kwenda ukao nini, hata kama hajahitajika kuwa akaonekane, hiyo siku tu akienda, basi atapiga kanzu, kofia, atajionyesha ni rushda kweli kweli, ni mtu mwenye uongofu kweli kweli, tena anainamia chini, hata kutazama mbele hawezi. Kumbe muhuni, mlevi, mvuta bangi. Wa illa yurshid, hata kama hana rushdi yoyote. Sawa. Haya, tumeliona neno sarura kwa maana ya kwamba mtu asiyeoa. Hiyo njia moja au tafsiri moja ya neno sarura kwamba ni mtu asiyeoa. Walwajhu al-akhar, lakini njia nyingine ya neno sarura ni kwamba anna sarura, neno sarura huwa rajulu alladhi lam yahuj, ni mtu ambaye hajawahi kuhiji. Na hii ndiyo maana hasa ansab kwa hapa, kwa maana la sarura manake hakuna kukaa mtu hasihiji hali ana uwezo wa kuhiji. Huwa rajulu alladhi lam yahuj, ni mtu ambaye hajahiji. Kwa hiyo famaanahu ala hadha, maana yake kwa mujibu wa utaratibu huu, anna sunnata dini, ni kwamba utaratibu wa dini, alla yabqa ahadun, asije akabakia yoyote minan nasi, katika watu, ambaye yastatiu alhajja, anaweza kuhiji, bila fala yahuju, halafu asihiji. Ndio maana yake kwamba haitakikani kwa mtu ambaye asibakie kwenye Uislamu, mtu ambaye anaweza kuhiji halafu asifanyeje? Asihiji. Fala yakunu sarura fil Islam, yani kusipatikane sarura katika Uislamu, yani kutokuhiji watu katika Uislamu isipatikane. Wakad yastadillu bihi, na wanatumia dalili kwa hadithi hiyo, man yazamu, wale wanaodai anna sarurata la yajuzu lahu an yahuja, wanatolea ushahidi kwamba wale wanaodai anna sarura, kwamba asiye hiji la yajuzu lahu an yahuja an ghairihi, kwamba haifai kumuhijia mwingine. Pale kusema la sarura fil Islam, wanatumia hoja kwamba ni ushahidi huu kwamba yule ambaye hajahiji yeye ni sarura. La sarura manake hakuna kuhiji, manake akihiji hija haikubaliki kumuhijia mwingine. Wakafasiri hivyo wengine wakatoa ushahidi huo. Wa takdiru kalami, na sasa ukiifasiri kwa maana hiyo, ina maana lazima kutakuwa na vitu vimeondoshwa.
Kwa hiyo wanakadiria maneno yenyewe indahu, kwenye maneno hayo kwamba anna sarura, kwamba kule kutokuhiji, idha shuria fil haji an ghairihi, au idha shara, huyu sarura huyu atakapoanza tu fil haji kuhiji an ghairihi, kumuhijia mwingine, swara alhaju anhu, itageuka hija itakuwa ni ya kwake. Wankalaba an fardhihi, na itageuka sasa kutoka kwenye faradhi yake yeye. Kwa nini? Liyahsula maana annafi, ili ipatikane ile maana ya nafiyu ya Mtume, la sarura, ile la ni la nafi, si nahi, ipatikane maana ya nafi ya kukanusha kwamba huyu atake ndaki hiji, maanake hakuna hija kwa yule aliyehijiwa. Kwa hiyo fala yakunu sarura, haitokuwa sarura tena, yatakuwa si sarura tena, toka shahiji yeye. Wa hadha madhhabu al-Auza'i, na hayo ndiyo madhehebu ya Imam Auza'i wa Shafi'i na Imam Shafi wa Ahmad pia wa Ishaqa na Ishaqa bin Rawahi. Wa kala Maliku, Imam Maliki yeye ana msimamo mwingine. Amesema Maliki wa Thauri na Imam Thauri wanasema hijuhu ala ma nawahu, bwana hija yake itakwenda kwa mujibu wa alivyonuia. Yeye hajahiji, si ndio? Lakini si kanuia, kamnuilia shuburuma wake mfano Lakini ile hadithi inapiga ile. Wao wanaona kwamba innamal a'malu binniyati, basi madhali huyu kamtilia nia yule aliyetaka kumwijia, basi itakuwa ya yule, si ya kwake yeye. Tuko pamoja? Wamekamata kwenye nini? Innamal a'malu binniyati. Wale wamekamata kwenye sarura au wamekamata innamal a'malu binniyati. Nasema hija yake ala ma nawa, itakwenda kwa mujibu wa alivyonuia, ala ma nawahu. Wa ilaihi dhahaba ashabu rai, na kwenye msimamo huo ndivyo walivyokwenda watu wa rai. Tukisema pakisema watu wa rai ifahamike uzuri, tofauti na watu wengi wanaofahamu. Watu wa rai wanajua ni wale watu wa kujisemea semea mineno tu. Ikisema watu wa rai wanakusudia watu wa usul wanaostadili na masuala ya kiasi, ndio inaitwa rai. Masuala ya kiasi, walaotumia viasi wanakuja hapo kwenye kauli hiyo, ashabu rai. Wakad ruwiya dhalika anil Hasan al-Basri, pia pamepokelewa msimamo huo kutoka kwa Hasan al-Basri wa Ata na bwana Ataa wa Nakhai na Imamu Nakhai. Hao wote wameungana na Imam Maliki katika msimamo huo. Iktiradhu lilhaji, sasa kukopa kwa ajili ya kuhiji. Wengine hukopa bwana, ataka kwenda hija akopa, limradi yeye ahiji tu. Hilo jambo vipi? Tukope? Mimi sina uwezo, lakini wa kunikopesha yupo, nikope nende hija. Alhaj, iktiradhu lilhaji, kukopa kwa ajili ya hija. An Abdullah bin Abi Aufa, kutoka kwa Abdullah bin Abi Aufa kala, amesema saaltu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume rehma na amani juu yake, ani rajuli, kuhusiana na mtu ambaye lam yahuja, hajawahi kuhiji, au yastakrad, je akope lilhaji kwa kwenda kuhiji? Qala la, Mtume akasema hapana, usije ukaenda ukajitia deni eti uenda hija, ndio huna uwezo, usitie deni bwana, hapana, asikope. Hadithi rawahu, amepokea huyo, qala al-Baihaqi, na Imam Baihaqi ndiye aliyesema haya maneno. Kwa hiyo haifai kukopa kwa ajili ya kwenda hija. Alhaju an mali harami, je kuhiji kwa mali ya haramu yafaa haifai? Yaani mali unayo yatosheleza kwenda hija, lakini umeipata kwa chumo la haramu, vipi? Wengine wasema yafaa, wengine wasema yafaa, lakini wapata dhambi tu. Anasema alhaju min mali harami, kuhiji kwa mali ya haramu. Anasema wayujziu alhajja, itafaa hija wa in, ndio itafaa hija wa in kana almalu haraman, Hata kama mali ni ya haramu, lakini wayathamu, atapata dhambi. Msimamo huu wa kupata dhambi inda akthari min alulama, ndiyo maulama wengi wasema kwamba hija itajuzu, lakini atapata nini? Dhambi. Tuko pamoja? Wakala al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad yeye kasema hivi, la yujzi, yasema kwa mali ya haramu hija haijuzu, la yujzi wa huwa al-asahu. Na shekhe hapa mwenye kitabu anaungana na kauli ya Imamu Ahmad, anasema kwa anaona ndio kauli sahihi kwamba haifai kwenda kuhiji kwa mali ya haramu. Wa huwa asah, ndiyo kauli yenye kuwa usahihi. Kwa nini? Lima jaa fil hadithi, anasema kauli hiyo ndiyo sahihi kwa sababu ya kile kilichokuja katika hadithi ya Mtume sahihi, hadithi sahihi kabisa imekuja hivi: inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni msafi, ni mzuri, la yakbalu, hapokei illa tayyiba, isipokuwa kizuri. Sasa kile kibaya maanake hapokei. Hadithi hiyo ametumia. Waruya, na pia ikapokelewa nyingine, an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna nabia sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani kasema hivi: idha kharaja alhaju, anapotoka haji, haja hali ya kwenda kuhiji, binafakatin tayyiba, katoka kenda kuhiji kwa matumizi yaliyokuwa mazuri, yani ya halali nakusudiwa, kipato chake ni tayyiba, kenda kwa kipato hicho. Wa wadaa rijlahu, na akaweka mguu wake fil gharazi, mguu wake akaweka kwenye kipando chake anachopanda cha usafiri, anaweka mguu kupanda kipando ili aende, lakini kipato chake ni cha halali, ni kizuri. Fanada, akifika kule akatangaza, akapiga kelele, akaitikia labbaik allahumma labbaik, na kuitika Mola wangu na kuitika. Akisema hivyo, madhal kipato ni cha halali, nadahu munadi minas samai, basi hutangaza mtangazaji kutoka juu mbinguni, naye humjibu labbaika wa saadaika, na wewe umeinakuitika, wa saadaika, na utukufu ni wako. Zaduka halalun, anaambiwa huko mbinguni, masurufu yako, matumizi yako ni ya halali. Wa rahilatuka halalun, na hata usafiri wako ni wa halali. Kwa maana hiyo, wahijuka mabruru, na hija yako itakuwa njema, ghairu maazuri, si yenye dhambi. Hija yako mabruru itakuwa ni hija njema, ghairu maazuri, si hija yenye madhambi. Huyu aliyekwenda kuhiji kwa kipato cha halali akisema labbaika, ajibiwa hivyo. Lakini wa idha kharaja binafakatin khabitha, anapotoka haji kwenda hija kwa matumizi au kwa kipato kilichokuwa cha kihabithi, kichafu, cha haramu yani, fawadaa rijlahu, anapoweka mguu wake fil gharzi, kwenye kipando, fanada, akapiga kelele labbaika, anaitikia na kuitika, basi nadahu munadi minas samaa, hutangaza mtangazaji huko mbinguni juu, la labbaika, huna kuitika wewe, wala saadaika, wala huna utukufu. Zaduka haramu bwana, ayo matumizi yako ni ya haramu, wanafakatuka haramu, na vipato vyako ni vya haramu, wahijjuka maazurun, na hija yako ni yenye madhambi, ghairu maajuri, si yenye kulipwa, maana hulipwi kabisa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba haifai hija hiyo. Huo ndio ushahidi wa Imamu Ahmad kwamba haifai bwana, kwa sababu kuna anaitikiwa kwamba haja yako ni yenye madhambi, haidhu maajuru. Sasa yafaa vipi na ghairu maajuru? Qala al-Mundhiri, akasema Imamu Mundhiri, rawahu Tabarani, hadithi imepokewa na Imam Tabarani fil Awsati, kwenye kile kitabu chake cha kati na kati, kuna kikubwa na kidogo na kati na kati. Hadithi rawahu vile vile, warawahu al-Asbahaniyu, pia ikapokewa na Bana Asbahaniyu min hadithi Aslama, Kutokana na hadithi ya bwana Aslama ambaye maula Umar bin Khattabi. Huyu Aslama ni huru wa Sayyidina Umar bin Khattabi ambaye alimwacha huru, lakini imepokewa kwa njia ya mursala, kwa njia ya mursal tena mukhtasaran, kwa mukhtasar, yani kwa ufupi. Ni lipi katika mawili lililokuwa bora katika hija? Ayuhuma, ni lipi katika mawili afdalu, lililokuwa bora fil haji, katika hija, kati ya rukubi au almashi, kati ya kuhiji hali ya kuwa umepanda kipando. Kuna wengine wanahiji pale wakiwa kwenye kipando vyao, anazunguruka kutufu, anatufu na nini na mnyama wake, tuko pamoja. Sasa ile kuhiji hali ya kuwa uko kwenye kipando au unatufu ukiwa unatembea kwa miguu, ipi bora? Maana zote zakubaliwa, lakini bora ipi? Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema Hafidh katika Fathul Bari bin Hajar, hiyo bila shaka. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhiri, ikhtalafa fi ar-rukubi wal-mashi, wametofautiana kuhusiana na kupanda kipando mnyama yani au kipando, walmashi la kutembea kwa miguu, lilhaji kwa haji, ayuhuma afdalu, lipi liliyokuwa bora. Wamehitalifiana, wengine wanasema hili bora, wengine wanasema lingine. Qala aljamhur, jamhuri wao wanasema arrukubu afdal, kuhiji hali ya kuwa umepanda kipando ni bora zaidi. Kwa nini? Hoja zao wakasema lifi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kitendo cha Mtume sallam alihiji hivyo na yeye. Lakini pia walikaunihi awana ala duai, na vile vile ni kwa sababu ya kuwa kufanya hivyo awana, kuna kuwa kunamsaidia mtu ala duai, kuweza kuomba dua vizuri, wal ibtihali, na kuleta adhkari. Tofauti ukitembea kwa miguu na toti toti ile shekhe, za nyingine punzi, si ndio? Saa nyingine hata hiyo dua huombi uzuri kwa sababu ya punzi, huku una hema na hivi na hivi. Wakasema hizi sababu hizi, wao wakaona kwamba kuhiji ukiwa umepanda mnyama ni bora zaidi. Tupo jamani? Wal ibtihali na kuleta adhkari. Lakini si hilo tu, wakasema walima fihi minal manfaa, na pia kutokana na yaliyomo katika kitendo cha kupanda mnyama ukazunguruka na kipando, kuna manufaa ndani yake. Manufaa ndio maana huchoki. Tayari hawa wamesema hivyo jambo. Lakini wakala Ishaqa bin Rahawayhi, Imamu Ishaqa bin Rahawayhi akasema almashi afdalu, kutembea kwa miguu ndio bora. Kwa nini? Na akasema lima fihi minat-ta'bi. Wale wanasema kutembea kwa mnyama kwa kipando ni bora kwa sababu hupati shida. Ishaq asema kutembea ndiyo bora kwa sababu ndani yake kuna kupata shida. Kwa ina maana kila ukipata pata shida, ina maana ujira unakuwa kuliko unafanya kiulaini ulaini hivi. Min at-ta'bi. Wayahtamilu an yuqala, na inawezekana pia ikasemwa hivi kwamba ubora yakhtalifu biikhtilafi alahwali. Na hii kauli kweli ni sahihi zaidi, unaona, kwa sababu itakuwa kama ni kauli ambayo inafanya jamii suluhu. Inaweza kusema kwamba ubora yakhtalifu, utatofautiana biikhtilafi alahwali, kwa mujibu wa hali wal ashkhasi, na watu wenyewe. Kwa maana ikiwa hali unaweza ukatufu kwa miguu hali ya kuwa huchoki, hupati shida, tuko pamoja eh? Na pengine wewe mwenyewe unayeweza unayetufu kwa miguu uko vizuri, basi bora kutufu kwa miguu kwa mujibu wa hali na mtu mwenyewe. Lakini ikiwa mtu mwenyewe shekhe keshakuwa pressure nyingi, jitu zima au hata kija kimi pressure mengi kiasi ambacho akipiga hatua mbili tatu punzi njia nne nne, huyu bora nku hiji kwa kupanda mnyama. Kwa sababu gani? Kule Allah kasema yuridu bikumul yusra. Ile aya si kwamba inazungumzia funga tu, Allah akutakieni wepesi na hataki uzito kwenu. Kwa hiyo ina maana wepesi wake kwa mujibu wa hali na mtu mwenyewe.
Warawa al-Bukhari, na amepokea hadithi Imam Bukhari an Anasi, kutoka kwa Anasi radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume rehma na amani juu yake, raa shaykhan, alimuona mtu mzima, yuhada, anaongozwa, baina ibnaihi, katikati ya watoto wake wawili, mmoja kakaa huku mwingine kakaa huku, wamemshika mzee wao wanamhijisha. Tuko pamoja? Kwa maana alikuwa anahiji kwa nini huyo? Baina ibnaihi. Faqala, Mtume akauliza akasema, ma balu hadha, kuna habari gani kwa huyu mzee? Kalu, akasema nadhara, huyu bwana aliyekanadhiri anyamshia, aliyekanadhiri kwamba ye atahiji tena kwa miguu. Kwa hiyo ndio maana inabidi ashikwe shikwe, lazima atimize nadhiri yake ya kutembea kwa miguu. Qala, Mtume akasema, inna Allaha, hakika Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka, an ta'dhibi hadha, kuhusiana na kumuadhibu huyu nafsi mwenyewe au kuiadhibu huyu nafsi yake, la ghaniyu, Allah ni mkwasi, hahitaji kumwadhibu huyu. Kwa maana kile anachokifanya ajiadhibu, Allah hataki kumwadhibu. Kwamba yeye ni mtu mzima kwenda hawezi, kashikiliwa huku na huku, lakini mradi ndo ndiye kanadhiri mie. Allah hayuko radhi na kumwadhibu huyo. Sawa. Wa amarahu an yarkaba, akamwamrisha ahiji hali ya kuwa kapanda mnyama. Kwa hiyo yote yaonyesha kwamba yategemea na nini? Hali, kwa maana kwa hali yake yule. Mtume alisema hata kama umeweka nadhiri kwamba utahiji kwa kutembea, wewe itabidi upande tu mnyama. Atakasubi wal makari fil hajj. Atakasubi, kutafuta kipato, wal makari, na kukodisha kodisha, fil haji, katika hija. Ndio yote kutafuta kipato. Aidha unatafuta kipato kwa kufanya biashara, unauza, au pengine una vitu vyako wakodisha. Almakari, kukodisha. Pengine ndio umekwenda na vipando vyako pale, umekwenda na gari zako, sijui vile vya kubebea hao wanaotaka kuhiji kwa nini? Kwa vipando. Basi pale upo unakodisha. Kaja mtu, bwana mimi siwezi kuhiji, nataka nipande kipando, basi bwana kiasi fulani nakodisha. Na wewe uko kwenye hija. Tena wewe pia wahiji na wewe vipi? Au umechukua biashara huko unahiji, kuna wakati wewe unaupata eti. Sio kwamba tena siku zote wewe muda wote wewe kwenye hija tu, hakuna muda wa kupumzika. Ule muda ambao hakuna matendo wewe unakwenda zako kufanya biashara yako. Vipi hili jambo? Atakasubi wal makari. Maana huko mitaani tutolewa fatwa, yule bwana alikwenda kufanya biashara, hakwenda kuhiji yule. Na ukichukua biashara yule kaenda kufanya nini? Biashara. Kama ni haramu. Sijui vipi tutaona. Anasema la basa bwana wewe, hakuna dhambi lilhaji, kwa haji, an yutajira, kufanya biashara, hakuna dhambi. Wa yuajira, na kukodisha vitu, wayatakasabu, na kutafuta kipato, hakuna dhambi. Tena hakuna dhambi wa huwa yuaddi a'mala alhaji, wakati yeye atekeleza matendo ya hija wal umra, na umra, huku anahiji huku anafanya umra, basi pia anaweza kutafuta na kipato. Qala Ibn Abbasi, ushahidi wa hayo amesema Ibn Abbasi, inna nnasa fi awwali alhaji, hakika watu mwanzoni huko wa hija kufaradhishwa, kanu walikuwa yatabaayuna, walikuwa wakiuziana, bimina kule Mina kule wanafanya biashara wanauziana, wa Arafa na Arafa kule kuna biashara wanafanyana, wasuki Dhilmajazi, na kwenye soko la Dhilmajazi wakifanya biashara kote huko huku wako kwenye hija, wa mawasimi alhaji, na misimu ya hija wanafanya biashara. Sasa fakhafu albay, wakafanya hofu kule kufanya biashara, wa hum hurumun, hali ya kuwa wameshahirimia hija, wakaona lakini kufanya hija kufanya biashara hali ya kuwa ushahirimia hija, wakawa wanaona kama ni hofu, wakapata hofu kwamba itakuwa haifai.
Wakaulizia kwa maana hiyo, fa anzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya mtukufu isemayo laisa alaikum junahun wa tarmi aljimar, hujarembea jamarati wewe. Kala, akasema kultu, nikamwambia bala, kwa nini yote nimefanya hayo, lakini wanaambia sina hija. Kala, akasema fa inna laka hajjan, basi unayo hija. Jaa rajulun, akamwambia unayo. Kwa sababu gani nakwambia unayo? Kwa sababu jaa rajulun, alikuja kijana mmoja ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume, fasaalahu, akamuuliza mtume, amithli ma saaltani, kama swali uliloniuliza mimi. Kaja kuuliza hivyo hivyo, na alikuwa anafanya biashara, watu wakamwambia haifai na hivi na hivi, huna hija. Akaenda akamuuliza mtume, mimi nipo. Fasakata anhu, mtume alipoulizwa alinyamaza, hakuwa na jibu la kutoa. Hatta nazalat hadhihi alaya, mpaka ikashuka aya hii, laisa alaikum junahun, hakuna juu yenu dhambi, antabtaghu fadla min rabbikum, kutafuta riski za Mola wenu au vipato. Kwa inaonekana kwamba imekubalika eh? Iliposhuka aya hiyo, fa arsala ilaihi, mtume akamtumia ujumbe yule kijana aliyeuliza, mwiteni. Akaitwa. Alipokuja wakara alaihi hadhihi alaya, akamsomea aya hii, wakala, na akamwambia laka hajjun, unayo hija bwana. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Sa'id bin Mansur. Wakala al-Hafidh al-Mundhiri, na amesema Hafidh al-Mundhiri mwanachuoni huyo Abu Umama ambaye ni baba Umama, anasema la yu'rafu ismuhu, anasema huyu Abu Umama jina lake halifahamiki, ndio kaitwa baba yake Umama. Haya, baba yake Umama huyo aitwaje? Sema jina lake halifahamiki. Kwa ina maana kama halifahamiki kiulumu alhadithi, ina maana kuna rawi majhul, au sio? Lakini Abu Umama si sahaba? Kama ni sahaba, sisi Ahlusunna Jamaa kutokufahamika jina si tatizo kwetu, kwa sababu sisi katika ulumu alhadithi tunapotafuta uadilifu wa mtu hatutafuti kwa masahaba. Masahaba si kwetu wote ni udhuru. Tuko pamoja eh? Ule uadilifu kwamba huyu ni adil, tuanza huku chini, si kwa masahaba. Masahaba wote ni udhuru kwa sisi Ahlusunna Jamaa. Wengine kina mashia, masahaba karibu wengi walikufuru. Huo ndo msimamo wao huo, hao hatuwatizami sisi. Kwa anasema Abu Umama jina lake alifahamika. Wa Ibn Abbas, na kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah mridhie na baba yake, anna rajulan saalahu, hakika kijana mmoja naye alimuuliza, yani aliulizwa Ibn Abbas. Fakala, akasema hivi, aujaru nafsi min haulai alqaumi, je, naweza nikakodisha mimi nafsi yangu min haulai alqaumi, kwa watu hawa, halafa ansakumahu, nikafanya ibada pamoja nao, almanasiki, ibada za hija, ali ya ajru, na nitapata ujira nikifanya hivyo? Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema naam, ndio napata bwana. Ulaika lahum nasibun, akamsomea aya isemayo ulaika lahum nasibun, wao watapata fungu lao, mimma kasabu, kutokana walichochuma. Wallahu sariul hisabi, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Hadithi rawahu al-Baihaqi wa Daraqutni, imepokewa na Baihaqi na Imam Daraqutni. Inshallah, wallahu a'lam. Tufike hapa, kama kuna swali tuulize.
Ya mwisho maneno ya Ibn Abbas
Na
ilomalizia hapa ulaika lahum nasibun mimma kasabu.
maneno ya Ibn Abbas radhiallahu anhu.
Sasa masahaba wao walikuwa waenda hija kila mwaka, walikuwa waenda hija wao.
Wengine wakienda, wengine walikuwa hawaendi. Hata mtume mwenyewe hajaenda haija miaka yote. Kwa nini shekhe kauliza hivyo?
Akasema kwamba ila ni sehemu ya hija kuliko kwamba alikuwa anaenda na biashara Ibn Abbas ndio inaonekana kwamba
Sio Ibn Abbas mfanya biashara.
yaani aliulizwa
Sawa sawa.
akasema yule kijana alimuuliza kwamba mimi naenda na Biashara, lakini kila anapoenda biashara wanaambia kwamba sina hija kwa sababu nakwenda na biashara. Sasa kila msimu nilikuwa naenda hija huko.
Nasema hivi kwamba hija, wapo watu wanakwenda kila mwaka, tupo eh? Na wapo watu hawaendi kila mwaka. Kwa hiyo hata masahaba wapo walikuwa hiji kila mwaka na hiji, tuko pamoja eh? Toka ilipofaradhishwa basi wapo ambao kwa hiji kila mwaka, lakini tunasema pale hija ni mara moja, zile nyingine ni sunna kwao. Lakini wapo ambao hawakwenda kuhiji kila mwaka, hata akiwemo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, tupo eh? Hajaenda vya kila mwaka kaenda hija. Kuna miaka mingine sasa alikuwa yeye kaenda hija ya mwisho mwaka wa 9 ndio kaenda kuhiji. Tayari eh? Kule nyuma kote alikuwa akifanya nini? Kama kenda ni umra, na hizo umra hajaenda miaka yote. Nafikiri hata kuna kile kisa sijui kama sheikh kusoma hapa, sio sheikh kupita au kisha sheikh kusikia, kuna muda Mtume sallama alimpa ukaimu na Abubakar Siddiq akahijisha watu, nakumbuka eh? Kwa maana hajenda huku nyuma, ukaja ujumbe wakapewa makafiri wa baraa tu ile miaka, akamtoa Saidina Ali akamwambia fuata ule msafara ufuatilie ukapeleke huu ujumbe. Saidina Abubakar radhiallahu anhu alipomuona Ali kaenda akamuuliza, je, Mtume kabadilisha uongozi kwamba umelitoa uwe ni kiongozi au vipi? Akamwambia hapana, mimi sijatoka huko, mimi nimeletwa na ujumbe, wewe uongozi wako uko pale pale. Kwa hiyo kuonyesha kwamba si kwamba kesha kwenda siku zote, tuelewana eh? Na masahaba wengi tu, hata nani Saidina Uthman ibn Affan kwa mfano, siku alipouliwa ni msimu wa hija, yeye hakwenda hija, na yeye ndio amiri al-mu'minin, tupo eh? Hakwenda, akaja kuuliwa nyumbani kwake kwenye ikulu yake, lakini kwa ni msimu wa hija, watu wameenda hija, kwa maana kampa mtu nenda kawaongoze watu. Kwa hiyo kwenda siku zote na kutokwenda siku zote, hii ipo kwa mtu mwenyewe. Una uwezo wa kwenda siku zote, sawa bwana, nenda. Lakini hata wale walioko pale Maka penyewe, si ndio? Pengine hata nauli ya daladala hatoi, basi hawa wapo walikuwa hawahiji kila siku. Hata akienda basi pengine kaenda kwa sababu ni msimu tu wa kufanya nini, biashara. Kama vile watu wanakwenda kwenye sikukuu, kuna wengine hawana habari ya sikukuu eti au hivi, lakini kwa sababu ana machungwa yake yeye ndiye akimenya kule, basi hakosi, sikukuu zote yupo. Wallahu a'lam. Naam,
Mwalimu, swala langu ni kuhusiana na kukopa.
kukopa.
CRDB benki, walimu wale waliosoma kule na wakapata vyeti, waliotaka kufungua akaunti ile uwekeze kidogo kidogo, kuna discount fulani ukifikia na wao wanakuingizia, halafu nyingine ikifikia kwenda kuhiji wanakukopesha. Yale
Sasa ishafikia kwenda kuhiji, wanakukopesha au wanakupa chako?
kama hujafikia wewe ile pesa iliyotakiwa kwenda kuhiji, yale wao wanakuingizia kidogo na kile chako ulichonacho hujafikia, lakini kile kiwango kama milioni 17, 16, wanakupa ruhusa uende ukahiji, ukirudi unakuja kulipa. Je, hii?
Ndio tushapita hapa shekhe, ila hata halitaki tena, hata halina swali tena hilo. Tumepita hapa kwamba hakuna kukopa kwenye nini hija, wala haikutolewa hapa nini ile unasema istifsali eh? Labda isipokuwa labda hakuna kukopa kwenda hija. Tupo eh? Sasa kuna mambo kwa nini watu wafanya, basi kufanya watu sio sababu iwe kwamba labda ndio ushahidi wa kwamba jambo lafaa. Maana ikiwa watu wafanya liwe lafaa, hata kuzini itakuja kuwa halali, maana watu wafanya, au sio shehe? Tena wengine maustadhi na mashehe sema bwana, basi watu wanafanya. Kwa hiyo kufanya na kutokufanya si ushahidi wa jambo kufaa. Wewe litizame jambo kwenye vitabu, je, limekubalika? Sawa, halijakubalika? Kwa sababu gani? Najua liko wazi kwamba hija imewajibika kwa mtu mwenye nini?
Sasa huyu hana. Unaposema na kukopesha ndo bado yule uwezo hana, bora mwambie na kugaia. Ukimwambia na kugaia maana yake ndo keshapata uwezo. Lakini kumkopesha maana bado uwezo hana, maana ana deni huyo aje alipe. Na kuna uwezekano asije akaja akalilipa hilo deni. Kwa ufupi hakuna kukopa bwana. Danga danga mwenyewe mpaka zifike. Kule Dar es Salaam kuna mama mmoja alikuwa anakaa Mwananyamala, sijui yule alikwenda hija kwa kupika vitumbua. Kazi yake apika vitumbua, lakini sijui alikaa miaka mingapi akawa anakusanya mwenyewe kaeka, yani alijipinda kwamba mimi lazima nikanyage hija. Alitimiza malengo yake, lakini sijui kwa miaka mingapi. Kwa hiyo danga danga, lakini usikope. Wallahu a'lam. Na shekhe.
Mimi swali langu kwa mtu ambaye ana hija mbili, hija ya Uislamu na hija ya nadhiri.
Na
Sasa akaamua, yani hali imemwezekania, ana uwezo katika mwaka mmoja ya kuhiji zote, lakini kwa vile yeye ni mtu mmoja, akamtumia mtu mwingine, mmoja akachukua yeye, mmoja akampa mtu, kwamba wewe nihijie hii hii, atakufanyia na mimi hii na mimi hii. Hili vipi?
hilo linaweza likakubalika kwa sababu nafsi mbili tofauti. Sawa eh? Hawezi kupiga mwenyewe jiwe moja ndege wawili. Japo kama tumeona kuna wengine wamekubali, jamhuri wamekubali kwamba hata mwenyewe akipiga moja zote zishadondoka. Lakini tukija kwenye ile kauli ya wale waliokataa kwamba ni lazima ahiji moja baada ya nyingine, basi itakuwa zimehijiwa moja baada ya nyingine, akitafuta mtu akamlipa. Ikiwa yule mtu tu masharti katimiza kwamba yeye kishafanyaje, sio sairura, yeye ni mtu ambaye kishafanyaje, katimiza masharti, basi inawezekana. Wallahu a'lam. Lakini hawezi kuswali sala mbili wakati kwa mfano yeye mwenyewe hawezi kufanya ibada moja wakati mmoja, wakati mbili, kwa sababu zile ibada zimegawika. Kuna ibada mudhayyaq na ibada muwassa. Kuna ibada ni mudhayyaq na ibada muwassa. Yani kuna ibada ambayo muda wake ni mdogo sana, haitoshelezi kuingia ibada nyingine kama ile. Miongoni mwa hiyo ni hija. Maanake ule muda siku ikishamaliza usema sasa we mimi nitaanza kuhiji hapa mimi au vipi? Ile siku ikiisha yumo nahar huwezi ku. Kwa hiyo hija inaingia ndani ya zile siku mbili kuanzia tarehe 8 mpaka 10, na matendo tena kuna jamarati vile vingine, lakini ni siku zile. Kwa hiyo hakuna nafasi kwamba labda ngoja basi ni hiji kwanza ile, halafu muda utabakua bado upo. Kama vile ukiswalia dhuhuri kwa mfano, unaweza ukaswalia dhuhuri muda ukabakia, ukaswali tena na nyingine na nyingine na nyingine, muda bado upo watosha. Ile ni muwasaa wakati wake. Sasa ziko ibada ni mudhayyak, miongoni mwa hizo ni hija, funga ni mudhayyak. Kwa ina maana yeye kama hawezi kuitekeleza ile hija mbili kwa wakati mmoja, lakini ikiwezekana kwamba kaweza kumunini mtu, basi inaweza ikawezekana, ila si vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe anaweza. Na kumhijia mtu iwe mtu mwenyewe vipi hawezi, huyu aweza. Tutafahamiana? Huyu yeye anafanyaje? Aweza, sio shaykhuha, sio mgonjwa, au sio? Kwa hiyo vizuri zaidi asubiri mwaka mwingine kuliko kumpa mtu. Wallahu a'lam. Naam.